Mambo vipi mtazamaji wa A4 TV? Mimi naitwa For Sure, hii hapa ni A4 Report na leo tuko na mtu wa Mtwara, au sio bana? Mkali wenu. Bro, mambo vipi?
Swali inakuwaje bro?
Fresh.
Kama kaa bro wangu.
Unajisikiaje kuwepo Mwanza?
Yeah, of course najisikia vizuri sana kwa sababu unajua nishazoea Dar es Salaam kule ukitembea unakutana na watu tu weupe, weupe, weupe. Lakini huku unatembea unakutana na vitu vyeusi tu, yani vitu vyeusi tu.
Au sio?
So, nimebadilisha macho, nimebadilisha vitu macho. Kila ukitembea, kila ukimkuta msichana ukimgusa mweusi. Kwa hiyo alhamdulillah nashukuru.
Au sio? Bana, unaonaje mazingira, hali ya hewa na vitu vingine kama hivyo?
Leo nimeona baridi baridi, baridi baridi. Lakini watu wa Mwanza ni watu ambao sijua kwa sababu ni madini sana, ndio fanya wanajeuri sana. Umefika hapa mtu anataka anipe gari mwanaume, brother, unanipaje gari mimi mwanaume mwenzako? Kumbe ni watu ambao wako lile, wakikupenda wanakupenda kweli na kukubali. So ni watu fulani hivi ambao wako lile, yani ni watu ambao wana msimamo. Wakisema this is yes, basi this is yes. This is no, this is no. So nimewakubali hapo watu wa Mwanza, Wasukuma wenzangu.
Bana, tunaona macomedian wengi sasa hivi wanaingia kwenye movie, kwenye series mbalimbali, lakini kwa upande wako wewe tunaona umestick tu kufanya vile vichekesho vyako. Vipi? Hakuna mchongo ambao umekuja wewe kuingia kwenye movies na vitu vingine kama hivyo?
Ah, no, unafanya kile kitu ambacho unakipenda na unaona kinakuingizia riziki, unapata hivyo. So mimi kuwa sina uwezo labda kushuti series, umeona, sijapata mchongo wa kushuti series. So ukiona kitu unakifanya basi ni kitu ambacho ni mchongo kwangu, napata faida nacho. Lakini kama sijaletewa mchongo siwezi kufanya. Mfano mzuri kama series, watu wanasema inalipa, ina hela, lakini mimi sijapata mchongo huo. Kitu nimepata mchongo basi nafanya, kwa sababu hatufanyi tu bali tuonekane, tunafanya mali tupige riziki, maisha yetu yaende.
Kwa mfano mtu akikufuata labda anataka kuingiza kwenye series yake, mkali wenu anataka kiasi gani ndio aweze kuingia kwenye movie?
Sasa sisi baki kiasi gani? Naweza kusema nataka milioni 100, kumbe series kucheza milioni 500. Sasa wewe sindani nitawajikatili. Au ngasema nataka milioni 10, kumbe kucheza laki 3. Wale watu wataogopa. Kwa hiyo siwezi kusemea tutakapokuja negotiation, sini bwana sini ngapi hivi na hivi na hivi. Ala, tunacheza, unajua sisi tumepewa vipaji na Mwenyezi Mungu kwa sababu vitufaidishe. So ikitokea mtu unacheza.
Ya mashabiki zako wangependa kufahamu bana, kama miezi michache nyuma hivi bana, ilionekana clip mkali wenu kafumaniwa na vitu vingine kama hivyo, ile ilikuwa ni kweli au kuna kitu kingine ambacho wewe ulikuwa unakifanya ili kiende mjini?
Ah, na mimi siwezi kufumania bro, mimi siwezi kufumania kwa sababu kwanza mpenzi yenyewe sina, nafumania na nani? Sina, kwa siwezi kufumania kikweli.
Kwa yule alikuwa sio mkali wenu.
Hamna, alikuwa mkali wenu, lakini ndio kuna shoot pale, wana shoot. Yeye behind the scene ndio tufanya hivi na kuna mtu alishoot sio kwenye simu yangu. Ilikuwa usiku ile kama saa 8 tuna shoot. Nimelala asubuhi nakutana nazo nikaona wow, nyinyi mlishoot, mlipost. Oh, nikaona basi. Kwa hiyo sisema chochote lakini sikufumaniwa bro. Sasa ningefumaniwa siwezi kufumaniwa.
Ilikuwa ni video ya wimbo au ilikuwa ni movie au ni kitu gani?
Ilikuwa ni video ya nyimbo ya mtu. Video ya nyimbo si inaendana na ile, lakini yenyewe tofauti. Kuna msanii fulani nyimbo bado hajaitoa, lakini anaonekana ni mtu ambaye nipo kwa demu nafumaniwa, yani kama vile umeona. Kwa hiyo ile ilikuwa nacheza ilikuwa behind tu ya scene, lakini scene yenyewe ilikuwa kama vile. Kwa hiyo ilikuwa ni nyimbo tu ya mtu fulani hivi. Mimi nilikuwa nacheza. So mwaka kama unamshukuru Mwenyezi Mungu, kuna vitu vingi ambavyo nimefanya. Mfano nilikuwa sina gari kali, lakini leo hii nimenunua gari aina ya V8. Naona gari ya V8, nimeona mimi nimenunua na naye ikanunua. So nimenunua V8, alhamdulillah, namshukuru. Sijaposti na mimi sio mtu wa kuposti. Kwa hiyo binafsi mwenyewe na nimepiga hatua kwamba dakika hii namiliki gari tatu, namiliki Crown, namiliki kuna gari moja inaitwa Chaser ya zamani sana namba hii, na pia namiliki V8. Kwa hiyo ile binafsi mwaka jana sikuwa nao, mwaka huu nao, kwa hiyo najikuta nimepiga hatua, umeona bwana. Sababu sio tu kuonekana unafanya kitu fulani watu wanakiona alafu mafanikio yanakuja. Mimi napenda sana kufanya kitu ambacho kwanza kinaingiza mimi maslahi yangu binafsi, napiga hatua kimaisha, alafu watu wengine ndio waone. Kwa hiyo kitu kingine nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata mwaka ukiisha bila kufanya kitu kingine chochote, hapo tu sikuwa na gari, nimemiliki gari kubwa kama hilo, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia naamini mwakani kwa kitu kingine pia ambacho ni maendeleo pia kwangu mimi. Yaani nikwambia bwana, mkaleno gorofa yangu imekamilika, anything can happen. Kwa sababu sisi tunafanya vitu siri siri, watu watuona tunachekesha, tunajichetua, lakini mwisho wa siku watu wetu wa karibu, watu ambao wanajua background zetu, wakiona mafanikio maendeleo yetu wanasema jamaa ana akili. Yeah, hivyo.
Mkali wenu, mbali na magari, una nyumba ambayo unamiliki au umepanga?
Na kwa sababu mimi nimepanga, mimi kwa sababu sina nyumba na miliki, nimepanga kwa kweli. Bado mdogo mimi hata miaka 26 sijafikisha, nijenge, si uongo, no, mimi bado napanga, nakaa Mbezi Beach, nimepanga nyumba tu kubwa, nakaa mimi na watu wangu wa karibu, umeona bwana. Lakini naamini Siwezi kusema nina miaka 25 niseme bwana nina nyumba, uongo. Ila naamini inshallah alhamdulillah mpaka nafikisha miaka 30 basi nitakuwa na jumba kubwa na sio moja. Hiko ndio kitu ambacho natumainia nacho. Yeah.
Bana, sasa hivi tunaona uko na kijana mwingine ambaye umemuongeza kwenye vichekesho vyako, mtu wa Mtwara, au sio? Tutegemee mkali wenu atakuja awe na crew ya watu wengi au ndo umeishia mchekeshaji huyo ambaye umemuongeza?
I know, kwa sababu no one know about tomorrow. Unajua, sorry, mimi naongea sana Kiingereza kuliko Kiswahili ndio nilivyo, umeona? Si inawezekana kwa sababu hata yule siku yule mimi ni mdogo wangu, bwana nafanya kabisa, mdogo wangu kabisa, umeona bwana.
Tumbo moja kabisa.
So kwa sababu watu wengi wananitafuta bwana na kipaji. Mimi nasaidiaga wasanii wengi sana, wengi sana, lakini hatuwezi kustick sana kwa sababu sometimes unakuta mtu anakuja ashaanza kuzoea, anaona "Ah, kumbe mkali anafanya hivi, mimi toka nikaendeleza kile kinaambia anafeli." Lakini huyu dogo ambaye niko naye bado ana imani na mimi, ananiamini, ndio tunaenda hivyo. Kwa hiyo watu wanawasaidia watu ambao wana imani nao, yani ni ukweli. Na kuna hata wasanii kama Joti, Joti ni legend, lakini unajua kusaidia Joti na msanii mwingine au Masanja au Mpoki, chunguza au mchekeshaji mwingine wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana ambao wanahitaji kusupport hawana imani, hawana uvumilivu. Siri ya mafanikio bro ni uvumilivu. Ukiweza kuvumilia kwenye sehemu moja, mtu akujengea imani, maana imani ni kitu ambacho kinakuja taratibu, kumwamini mtu, unakozana mnakozana mpaka ukishazoeana na huwezi kunizingua, basi unaona kuna msupport kwa moyo wako mmoja, Mwenyezi Mungu anampa mafanikio ambayo yanahitajika.
Ni mdogo wako alikwambia kwamba mkali wenu unataka sasa hivi nianze kuchekesha, au wewe uliona kipaji kwa mdogo wako?
No, hajaniambia. Mimi huyu ni kitu yani sio nilikuwa nimesoma naye tangu shule ya msingi, sekondari, mpaka nimaliza yaka na maisha yake, maana akaendaga kusoma huko, aendaga maana anadini sana, anadini sana Qur'an. Shansoma alienda kusoma huko Uarabuni, amerudi akaenda Mafia akakaa, umeona. Baada ya hapo bwana akaja, kwa sababu nilikuwa naigizaga naye zamani hivi na hivi. Lakini mpaka mimi natoboa, namshukuru Mungu yeye kwa movement zake zingine. Kwa hiyo kaja pale mara nyingi ndo anakuwa ananishoot mimi. Kwa hiyo hadi alivyokuja tulikuwa tunafanya naye kufanya anapatia basi tufanye. Kwa hiyo tunafanya hivyo, naye pia ni mtu ambaye ana ideas nyingi sana. Kwa hiyo tunashirikiana hivyo, lakini sio kama ile nipanga bwana, hapana. Sababu nyingi kushirikiana vitu hivi na ndugu na kwa changamoto, lakini yule ndugu yangu pia ni rafiki yangu. So ndugu ukimfanya kama rafiki mtafika mbali, lakini ndugu ukimfanya kama ndugu yako, inakuwa changamoto kidogo.
Bado kwenye vichekesho vyako huwa unawachana wasanii vitu vya ukweli kabisa. Yaani kwamba let's say kwa mfano Harmonize ulimwambia kwamba sio kwamba hawezi akalingisha, hana, si ndio? Vipi zile huwa hazikuletei shida labda msanii kukucheck kukwambia bana vitu ambavyo unafanya sio poa?
No, mimi ni mchekeshaji uzuri, mi wasanii karibu wote kikweli wananikupenda, wananikubali na mimi pia nawapenda na wakubali. So kila ninachokifanya not in serious ways au serious issues, no. Mimi nafanya katika leo comedy tu, kwa sababu zungumza Harmonize amesema sio kama wewe hauna. Harmonize ana vitu vingi ambavyo anamiliki, lakini katika hali ya comedy, japokuwa katika uongo ambao wanazungumza inaweza kuwa kaupata ukweli ndani yake, inabidi uwe makini sana. Lakini mwisho wa siku ama tuwezi, unajua tunategemeana sisi sana yetu. Sasa leo kama nisipomzungumzia Harmonize mfano, nisipomzungumzia Diamond nitaishi vipi jamani? Eti leo nimzungumzie labda mtu kama PNC? Ah no, ni uongo. Kuna watu ambao tukawazungumzia, basi baki wengine atakupenda, wengine atakumind, ndio wazidi kusurvive, wazidi kupata riziki. Kwa hiyo wakati mwingine tunafanya vitu tusitukanane, tusiuane, tusidhuriane. Tufanyane vyote kwa sababu kama Mwijaku anapondea sana WCB, anapondea sana wengi. Wakati mwingine mtu mwingine ataja, jamaa atakuwa na bifu la ukweli, lakini no, ni katika mchongo ndio utafutana riziki hivi na hivi, riziki zinapatikana kistari nyingi. Yeah.
Umeona sasa hivi umekoma sana na comedy. Vipi kuhusu muziki?
Ah, muziki mimi nafanya sana muziki. Unajua mimi ni naimba sana bro. Mimi naimba sana. Hata uweza mimi hata album ya Best Naso album yake ana nyimbo zaidi ya 30 ambayo nazindua kesho inshallah. Lakini mimi ni nyimbo zaidi ya 25 nimemwandikia. Shansoma.
Kweli?
Kabisa. Kwa mimi ni mtu ambaye naandika sana nyimbo, lakini pia naimba sana. Kuna nimefanya kwa naimba wakina Ben Pol kaja kunifuata kina Nokibela, Beka Flavour, bro, so unaanza kuimba tu wanatuandikia sisi tutakula wapi, usifanye hivyo bro, stick kwenye comedy tu hivi na hivi. Kasema ah, kweli wadogo zangu Enock Bella mimi bro, angalia. Kasema basi ngoja mimi niache kuimba kidogo, ndio naandikia tunaona nakuta naona Beka Flavour juzi nikampa nyimbo alitoa juzi kati hivyo, lakini mimi nikisema niendelee kuimba Max nitakuwa nyimbo zangu hit siwezi kwa hapa. Yes. Wanalililia sana wadogo zangu akina Alikiba, ngana fine.
Ukaribu wako na Best Naso umetokea wapi?
Best Naso bro kitambo, unajua Best Naso bwana ni bwana ambaye mimi naanza kumuona tangu niko shule ya msingi. Kubwa, lakini naye pia ni mtu ambaye ananifuatilia, anapenda comedy zangu. Haya nicheke, da mdogo wangu yeye anafanya vizuri sana, unakubalika huku Mwanza, sio Mwanza tu.
Mimi mwenyewe mmoja wapo na issue yangu bwana, naomba uje kunisupport mdogo wangu kaka. Best Nasso ni mtu mkubwa bwana, nikamwambia basi kwa mimi nakuja kusupport. Kwa hiyo nimekuja pia, lengo sio kufanya show, lengo lake ni kumsupport kwa sababu anazindua albamu yake. Kwa lengo ni kumsupport katika kile anachokifanya. Watu wazito, watu wakubwa kitambo, unajua mtu ambaye anadumu kwenye game kitambo, ni anastahili kupewa support, akihitaji support ya underground kama sisi. Yeah.
Vipi lakini ulishai kutembea na mke wa rafiki yako ambaye ni wa karibu sana, ambaye ni Harmorapa?
Hapana, sija kutembea na mimi kwanza, sijui nikwambie, yani bro, niko Mwanza, Mwanza ni watu fulani wako very serious. Na mimi lazima niwe serious. Mimi kweli sijawahi kufanya mapenzi na msichana yoyote. Japokuwa hizo changamoto za kutongoza na mashemeji sana,
Hujawahi kufanya mapenzi na msichana yoyote?
yani hii ni exclusive nakwambia bro wangu, yani mimi na umaarufu wangu wote, sio kama sipati changamoto hizo, nakutana nazo wasichana wengi. Kwa sababu ni handsome of course, life mimi ni handsome kuliko hata kwenye TV. Mademu wengi hata mashemeji kama Jazio, utajua mkali ni handsome, naona kabisa, lakini yani kwa sababu mimi nimezoea katika mazingira ya kidini. Dini inasema usivunje amri ya sita. Sasa kwa nini nivunje amri ya sita? Haiwezekani mpaka nasubiri nioe. Mwana bwana, nikioa basi mwanamke wangu wa kwanza atakayemuoa, mwanamke wa kwanza atanitoa bikra, basi ndio hivyo.
MKALIWENU wewe hapo Bikra.
Yeah, mimi of course ni bikra, yani ni bikra, sitaki kufanya mapenzi na msichana yote. Wakati mwingine wasichana kuja tunaigiza nao. Yani mambo mengi unakuta hivi, lakini no Jesus, unakemea katika
Na MKALIWENU Ebitoke ni mwigizaji ambaye ulikuwa unafanya naye comedy. Lakini pia Ebitoke ameshawahi kusema kwamba ana wazo la kuja kuwa mbunge. Vipi unalionaje wazo lake, lakini pia unawaambiaje wakazi wa Bukoba?
inawezekana, hoja inawezekana. No one know about kama nilivyokuambia. Kuwa mbunge inawezekana, lakini sio rahisi kwa sababu mbunge anaangalia vitu vingi, japo inawezekana. Sababu hatujui labda na vigezo au kuna mtu ambaye kashamshawishi bwana, unajua unaweza, sijui. Lakini ikitokea kwa mbunge, basi mimi nitaenda kumwomba kazi dada yangu, bwana Bitoke, maisha amenipiga, saidia chochote kitu. Kwa hiyo heri namwombea na Mungu azidi akamsaidia kwa kweli mbunge. Kama mimi ndoto zangu kuja kuwa rais baadaye. Anything can happen kwa sababu nishaanza kuongea na Mama Samia. Alinishika kichwa akaniambia, wewe una nini unasema una nyota ya uongozi. Na niko mimi na nyota ya uongozi. Mimi kila ninapokaa sehemu lazima niwe kiongozi kwa makelele, kwa fujo, kwa chochote kile. Kwa hiyo anything can happen bro.
Wewe na Ebitoke mnapiga story?
Bitoke mimi napiga naye story sana, ila yeye apigi story na mimi. Kwa
Kwa hiyo ndio unamtafuta, lakini yeye mikausho mikali.
yeah, mara nyingi. Sio kama namtafuta kama namtafuta nikimuona pale, nimemuona Bitoke vipi mdogo wangu, shwari shwari, baadaye hapo. Sababu maisha lazima yaendelee. Ila I love her so much. Mdogo wangu. Na naamini yeye anajua mchango wangu mkubwa sana katika maisha yake hivyo.
Kwa hiyo wewe kula yako unampa Ebitoke.
Mimi kulangu nampa mbunge. Nitampa Bitoke.